Bibi, tunazungumzia mada ambayo wewe nadhani umeshapita awamu hii, lakini sisi inatuhusu sana sisi vijana, kuhusu ukosefu wa mikakati na mipango ya maisha kwa vijana wa Kitanzania wengi.
Tena nimemaliza kabisa. Kwa vijana
Tanzania ina asilimia karibu 70 ya vijana kati ya miaka 15 mpaka 35 au 40, ambao okay 35 40 huwa washaanza kuzeeka, lakini wengi tuko hapo kwenye awamu hii. Lakini maisha ni nini kwa kijana wa kawaida, na mipango na strategy zile za maisha, mapango kwamba mimi niko form 4 nasoma fundi, nikimaliza nitasave kiasi fulani atoke kwangu, nikae nyumbani kwangu, nataka baada ya miaka miwili nioe mke wangu, nipate mtoto mmoja.
na yakoje?
Ile strategy za maisha, nitasave kiasi hichi, nitabana hii hela ili ninunue, yani ile mipango. Au Watanzania vijana tunaishi kwamba day by day tupate zari, tukishakula basi asubuhi ninavyoamka basi poa. Je, vijana wa Tanzania wanaishi vipi na wana mikakati ya maisha?
Unajua mipango ya maisha inategemea na jinsi mwenyewe, jinsi ulivyo mwenyewe. Umeona? Sidhani kama mimi maisha yangu mimi, sijasoma, sawa, sina kazi. Umeona? Inakuwa ni ngumu sana kuongelea maisha yangu. Sina ndoto yoyote ile.
Una ndoto,
Yeah, sina chochote kile ambacho kinasababisha mimi nipange ndoto kwa sababu sina chochote kile ambacho kinaweza kinanisaidia kukidhi mahitaji yangu. Umeona bwana? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana.
Vijana wengi wa Tanzania na marafiki wengi, akipata hela, yani yeye anaishia club. Lakini kama wewe kijana unajitambua kwamba mimi ni kijana, nahitaji kufanya kazi ambayo inaleta maendeleo katika familia, ili baadaye maybe kama utaoa, familia yako ikae katika hali safi na salama.
Kama una kazi, umesoma, unaweza kusema nasoma mpaka form 4, umeona? Najua nitafanyaje mbele. Unaweza kuweka ndoto fulani baadaye kaja kuletea manufaa sababu unakuwa una kitu fulani ambacho unakitegemea mwenyewe.
lakini si kila wakati ambapo ni elimu. Kuna Wachaga wanakuja wawili kutoka Moshi, wawili wote, mmoja na basi, mmoja na bukta na t-shirt, hana hata senti, alafu wanaanza kazi na maisha hapa mjini. Mmoja anaanza kusave, anaanza kuokota, anauza chips, anamenya viazi, anapata, ananunua kituka lake nini, baadaye miaka 10 ana malori.
Siku mbili tatu ana duka
Ndio wale mzee Minja hajasoma. Mama, zamani mipango, kwa nini nyie zamani hata kama mzee hajasoma, lakini wazee wetu wana nyumba?
kwa mnaipatia
Yaani unashangaa mzee hakusoma lakini ana mipango, ana nyumba, ana viwanja vyake. Mlikuwa mnafikiri vipi katika maisha? Mlikuwa mnapanga vipi na tofauti na leo ikoje?
Kwa ujumla hata mitaala shuleni kuna makosa kidogo, kwa sababu sisi zamani tulivyokuwa tunasoma, kuna somo la ufundi na kwa wasichana kuna domestic science.
Yes.
Kwa hiyo ile domestic science inafundisha vitu vingi vidogo vidogo vya maisha, jinsi utakavyojiendeleza kama umetoka Kapa au kuenda sekondari. Na kwa wavulana walikuwa na useremala.
Location. Alright.
Na pia kulikuwa na somo la kilimo, yani agriculture. Kwa hiyo ile agriculture mnaisoma kikamilifu kwamba ukilima ni lazima utie mbolea na mbolea inakuwa hivi na kupanda iwe hivi. Kwa hiyo
Yaani mnakuwa mpo pale kikamilifu.
na Jumapili ile ambayo hamwendi shule, kwa sababu na Jumamosi pia tulikuwa tunaenda tuna somo la broadcasting.
practical kabisa.
Sasa ile Jumapili ambayo hatuendi shule, unaenda na wewe shambani kushiriki na wazazi. Kwa hiyo ni kwamba
Kwa unakomaa na maisha. Bwana.
kwa hiyo ni kwamba wewe huoni kama kule kulima ni adhabu, unaona kama ni kazi ya kawaida. Lakini siku hizi vijana ukimpeleka kijijini tu anajiona kama umempeleka jehanamu.
Je, jela.
Kwa hiyo nafikiri hata mitaala mashuleni wana umuhimu wa kurenew tena, waangalie jinsi watu watakavyoishi, kwa sababu sio wote tutaenda nani, tutaajiriwa.
Je,
Ni lazima wenye tujiajiri wenyewe. Sasa ili ujiajiri ni lazima uyazoee tangu ukiwa mdogo haya maisha.
Je, ni tatizo kubwa hili vijana kuto kujifahamu na kuwa aware juu ya maisha yao? Sasa hivi unavua kama mzazi.
Ni tatizo kubwa sana, kwa sababu hajui cha kufanya. Ndio hivyo wote wanajitupa kwenye muziki na muziki wenyewe haueleweki, mavazi yao ya ovyo ovyo. Unamwona mtu mvulana kavaa vizuri nani hii suruali yake, lakini nguo ya ndani inaonekana. Kwa hiyo nafikiri mitaala inachangia.
Kama mzazi unasemaje na suluhisho iwe nini?
Ndio hivyo watu wananiiwa elimu wakae chini wafikiri, kwa sababu elimu ndio kwanza ina nani, imeanzia nyumbani lakini na shuleni. Sasa kule shuleni kama mitaala imepotosha, mwalimu hawezi kufanya chochote, anafuata mtaala wake. Kwa hiyo watungaji wa mitaala wakae chini na wizara wafikiri jinsi watakavyowafanyia kizazi kipya.
Hebu tushushe watu, alafu ukweli juu ya maisha na vijana wa Tanzania utaendelea.
Panda chuma konda funga.
Mlango, okay, tupate bari mbali mbali mpya tup maze dala dala nanangoka ise tulia juu ya kitogeza.
Watu wameshuka na mada inaendelea kuhusu maisha, mikakati na mipango ya vijana juu ya maisha yao. Je, wako aware unavyoamka asubuhi kijana, unavyokuwa unajipangia mipango, do you have goals kwamba mimi niwe wapi, niwe fulani, nifanye nini?
Vijana wa Tanzania kama unavyosema kwamba hawana ile focus ya mbele, sio wote, kwa maana kwamba wengine wana focus, kwa maana wengine wanaendelea. Na mimi sikubaliani na kusema kwamba aidha uishi mjini au uishi kijijini kwamba ndio utakuwa huna focus, lakini inategemea wewe mwenyewe. Unaweza ukawa na focus, mimi niende nitoke hatua hii kwenda hii kwenda hii kwenda hii. Anachukua mitumba labda, anaelekezwa sehemu, lakini kabla hata hajauza wanakuja wengine wanamtoa, wanampotezea asilimia nyingi ya yale matarajio yake.
Kwa hiyo hata wadau wengine wanahusika katika kuharibu hizi ndoto.
Yani focus ya mtu pia itakuwa na watu wengine wanahusika kuweza kuifanikisha au kutoifanikisha.
Vijana wapo wavivu, kwa sababu wanaweza akapata kazi, ikifika mwisho wa mwezi akapata pesa yake, basi yeye sasa anaingia katika starehe.
Sasa hiyo ni mbaya, inafanya Watanzania tubaki kuwa maskini vijana, lakini vijana ambao wana nguvu, ambao wanafikiria kwamba wanaweza wakafanya kitu, wana struggle, lazima wafanikiwe.
Mimi naomba kwa vijana wenzangu na washauri kwamba tuamke na tuwe na mtazamo wa mbele.
Tukiwa naendelea kudadavua mada, wakati wa kuona Bwana James Gayo umefika. Kuna nini leo kwenye katuni?
Tony.
Tumerudi, kipindi kinaendelea na tunajaribu kukwamua na kuongeza, wazungu wanasema consciousness ndani ya vichwa vya vijana wa Tanzania, mipango ya maisha. Wazungu huwa bibi mpaka anakuwa na life plan.
Life plan.
Yaani maisha mtu kaplan mpaka na miaka 50, nataka niretire niishi sehemu fulani, niende porini, nyumba yangu iwe hivi, nyumba yangu ya kwanza iwe hivi, gari langu. Yaani ile strategies zipo.
Sasa njoo kwa Watanzania, wanayo hiyo?
Haji wangu hatuna. Dada, unaonaje hili swala?
Vishawishi imekuwa ni chanzo cha kuharibu mipango. Kwa hiyo tunapenda sana kwa vishawishi na pamoja na kuiga.
Wazazi wanasema kwamba ujana maji ya moto. Ukajiona kijana una nguvu na una bado akili timamu, ukajiona bado unaweza kuwa hivyo hivyo, ujue kabisa baadaye utakuwa vipi, utapoa tu.
Milele. Utapoa tu.
Kwa hiyo sasa inabidi vijana tujipange, tufanye mambo yetu kwamba yani tuwe tuna uchu ule wa kuona kwamba tunakuwa na sina mchango kwenye jamii.
Kama jamoto utapoa.
Tujaribu sana sana katika zile pesa tunazozipata kubajeti ili kuangalia maendeleo ya mbele zaidi.
Kama kipato chako unapata shilingi 6,000, labda uko wewe tu peke yako au uko wewe tu na mke wako, unaona. Ina maana hata kama ukiweka shilingi 4,000, ina maana kwa mwezi una 120,000. Sasa kama una 120,000 na unakuwa na malengo, unatoka.
Kwanza serikali ni muhimu sana iwe macho katika hili kwamba kama inaandaa mipango iwe ni mipango endelevu na ya ukweli.